Uchebe, unataka kusema nini?
Nasema hivi na narudia tena, viongozi wa Yanga, duru ya kwanza ya sita tumekamilisha, tunaenda kuanza duru ya sita.
Pili. Yeah.
Naomba msimu ujao ije jezi ya sita tena,
Yaani sita tena kivipi?
yani tunapiga tena, yani bado sita, yani tunaanza mwezi wa 12 tunaanza raundi ya sita, yani tunasema duru ya pili.
Duru ya pili.
Tukipiga ile tunaanza moja, tukipiga sio marudiano ya pili, tunafuata ya tatu, ya nne mpaka ifike ngapi? Sita. 6 plus 6,
12.
hiyo ndio inakuwa dozen imekamilika. Baada ya hapo sasa ndio tutatoa jezi ya full dozen.
Kwa sita tena.
Tunaomba jezi ya msimu ujao ije sita
Tena. Mwakanyage tena sita.
mpaka zifike. Yaani kuanzia mwezi wa 12.
Ida.
Kuanzia mwezi wa 12 tunapoanza kukutana raundi ya kwanza, anza kuhesabu moja. Umenielewa? Tunapokutana raundi ya pili mbili. Tutakuja kukutana sio kwenye FA tatu. Tukienda Zanzibar wote nne. Tukirudi kwenye ngao ya jamii tano. Umenielewa? Tutaendelea kama kuna kikombe chochote ambacho kitahusisha mimi na yeye tukutane sita.
Acha hadi cha Kisugu mtakigombania pia.
Wakikiweka mezani tunapita nacho. Wewe waweke. Waseme kikombe kile pale.
Dazen ikamilike. Sawa sawa.
Umenielewa? Kwa hiyo tunaomba sasa hivi umeona tumevaa walisepa walisepa walisepa. Hiyo sasa imeshaisha kama ilivyoisha ile ya tano, mkono mkono mkono. Umenielewa? Ile ilishaisha.
Isha.
Imefuata walisepa walisepa walisepa. Ile inaisha.
Isha.
Sasa tunakuja na sita tena.
Na TRM natoa sare.
Kama timu kubwa waliishindaje na leo wakafungwaje?
Ni uwezo wa wachezaji.
Walipoifunga wao walisema wakubwa, leo wamefungwa wao wanasema wadogo.
Wachezaji kuzidiwa.
Umeelewa vizuri? Waliposhinda wao walisema ile timu ni ndogo.
Ndogo.
Wamefungwa wao ile timu imekuwa kubwa. Hawa ndio watu ndio akili zao matope. Sasa sisi hatuishi akili za matope. Sisi tunaamini kabisa kocha wetu alikuwa hana muda wa kukaa na timu, kuwa na mchezaji mmoja mmoja, mpaka leo hii timu haijapoteza mchezo. Kwa hiyo mimi nasafiri na nani? Na Force. Kwa hiyo hatuna shaka juu ya hilo. Wao wataendelea kuteseka muda wote.
Unafikiri kilichofanya mpaka jana ushindi umeshindwa kupatikana pale kwa Simba, shida ni wachezaji au ni kitu gani?
Mimi ninachokiona sio wachezaji.
Ni nini?
Sasa ni wale wale ambao wanasema finali ndio wale wale, za shirikisho ndio wale wale. Kwa sababu na mabadiliko gani?
Wale
Kocha wao walionaye, je, ni kocha wa mpira? Anaweza kuwa kocha wa bonanza. Anaweza kuwa kocha kwa ajili ya michoro mwilini.
sio wa mpira.
Wewe unashangaa kesho Kapombe kachora kwenye uso. Hiyo ndio mimi namtegemea hivi kwa Simba. Lakini sioni kama kuna Simba atakuwa na mchezo kama atakuwa na performance ya mchezo mzuri katika mipira yake.
Hakuna.
Kwa ligi itakuwa ngumu sana kwa sababu ya kocha wana naye. Mtu anapotevu. Mtu anapotevu. Ni subiri uone. Tuna kazi ya kufanya mjini hapa.
Shida ni kocha.
Sio tukataa sisi tu hapa wasije wakasema Yanga anaoga.
Wasije kusema anga.
Yanga anaoga. Maana ndio kimbilio lao. Wakifungwa na Yanga, Yanga anaoga. Akifungwa na Yanga tu Yanga anaoga. Wewe tumecheza sisi, Yanga shinda. Offside umefungwa. Alafu mbaya zaidi, Simba na dada zao walikuwa wamefungwa jana wote. Dada zao ya miti nao wameikosa. Kwa hiyo wakubwa wameikosa na huku wamewakosa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa kuipongeza sana JKT. Kwa hiyo JKT kuchukua kombe hili ngao ya jamii, kwa sababu kwamba hata angechukua Simba wangeweka wapi? Klabu hawana.
Hawana sehemu ya kuweka.
Wangeweka wapi? Makabati hawana, klabu hawana. Wana klabu gani Simba?
Basi inaonekana basi walioachia tu. Inaonekana basi walioachia chukueni.
Sasa juu yao wenyewe, lakini Simba anachukua nani? JKT. Mimi nambona JKT kwa kuchukua ile ngao. Na ndio maana letu la Simba lile tuwapiga sisi. Tuna maeneo ya kuhifadhi makombe yale. Simba hawana, watakabidhi wapi?
Ndio shida.
Pale Simbazi wana dawa za kunguni tu kila siku na visipika vyao. 500, 200, 100 nini? Wewe kuna klabu pale. Kwa hiyo wange klabu na vikombe vile. Kwa hiyo mimi nafikiri JKT walikuwa na deserve, walikuwa na haki kuchukua kombe ile, na sasa ligi inakwenda rasmi. Naam.
Tukiangalia juzi katika mechi za taifa nani timu za taifa huko, moja ya mchezaji wenu alikiwasha sawa sawa. Hapo namzungumzia Zuzu kama Zuzu, Pacome Zouzoua.
Perdua. Perdua.
Magoli 7 lakini magoli yote hakuna assist aliyotoa, ila amehusika kwa upande fulani mpaka akawa man of the match.
Kuna goli moja katoa pasi ya kwanza ikaenda muda wa assist akafunga. Uliona ile visigino visigwato vile.
Visigino nimeviona vya kutosha.
Sasa ndio mchezaji mkubwa. Mungu tunasema sisi hapa Tanzania tumepata bahati.
Kwanza kuwa na mchezaji mkubwa kama Pacome ni ile ni dhahabu.
Mtu wa Barcelona alikaa benchi.
Kuna watu wa Barcelona pale yupo, kuna watu wa Arabuni pale, wachezaji watatu hapo ndio key players wa national team ya Ivory Coast.
Aliweka benchi.
Wamekaa pembeni, mtu dakika 90 anakiwasha na mwendo ule ule, kasi ile ile. Wewe wako wajiuliza, hii Tanzania ni nchi gani? Nako Tanzania timu gani anacheza? Anaambiwa Yanga. Yanga ipi? Leo tangu jana wiki yote wana Google Yanga. Hii wewe unatafuta Yanga na Google kuangalia Yanga hii ni timu ya gani?
Wanaitafuta.
Wanaiona Yanga timu ya ajabu sana. Timu moja kali sana, timu inaweza mkubwa sana, wakagundua Yanga na madini mengi sana. Kwa hiyo Pacome peke yake kuwa miongoni mwa wana Yanga kwenda kushiriki kuisaidia timu yake ya taifa na kucheza dakika 90, kuweka watu wa Barcelona, watu wa nje, mimi nafikiri tuna hazina kubwa sana.
Kuna watu wa kujifunza pale.
Watu wengi wamejifunza hapo. Kuna watu muni kwambia, kuna kipindi walikuwa wanaifanisha Pacome na visoswadu vyao. Pacome ni smartphone.
Ni smartphone.
Ni smartphone.
Kuna visoswadu.
Kuna visoswadu, huwezi kufananisha kisoswadu na smartphone. Mtu anakuambia Ahoua ndio mchezaji bora kuliko Pacome. Hebu muangalie sasa Ahoua, huyu kweli ana akili timamu, anafahamu mpira.
Sio MVP.
MVP ipi? Shirikisho yenyewe mpaka leo hajatoa MVP nani? Wewe MVP msimu uliopita unafahamu?
Simjui.
Hey, hawajui lakini wanafahamu yao. Pacome ndio, kwa sababu ukimpa Yanga tena, Pacome itakuwa Yanga hana sifa, Simba hana sifa nyingine yoyote katika msimu uliopita. Kwa hiyo wanaamua bora waliache jambo hili, Pacome ndio kupiga vitu vyake. Lakini Pacome ni mchezaji ambaye ana deserve, mchezaji katika timu ya taifa, tena sio timu ya taifa tu, timu ya taifa ya wale mastaa yumo. Sio chani sio wapo ndani mastaa. Wamekaa benchi dakika 90 kakiwasha mtu na watu wamekiona.
Mpanzu anaficha kodi.
Eh?
Mpanzu anaficha kodi.
Kwa hiyo nini?
Hataki kuonekana.
Sio ficha kodi, hata kiona kodi hajaonekana.
Akija kukiwasha itakuwa sio mchezo.
Akiwasha mara ngapi na akiwasha kwa nani? Tumesema hivi, Mpanzu sio mchezaji wa mechi ngumu. Mpanzu ni mchezaji wa mechi za kawaida. Mpanzu hajawahi kuamua mechi ngumu za Simba. Meo, na mwana Simba wote hapa hajasema asimame kwamba Mpanzu mechi hii ngumu ya matokeo aliwahi kuiamua.
Hakuna aliyoamua.
Hakuna
Hiyo inakupa taswira gani?
mechi ngumu Mpanzu lazima anakwenda benchi, anafanyiwa sababu, hawezi.
Sio
Lakini kama kina Pacome mwanzo mwisho, usipomwona Pacome ndani ya kikosi utakuwa na wasiwasi. Akiingia utaona tofauti yake. Kwa hiyo huwezi kufananisha Mpanzu na kina Pacome.
Kwa hiyo kusema kwamba Simba pale hakuna muamuzi wa mechi.
Mwalimu alisema hicho kutoka Misri. Mwalimu Fadlu kutoka Misri anasema kikosi changu cha Simba akienda kuwa mechi, na tunaona haya mambo. Umeona? Kaja Morocco kocha kazima kwa siku moja mechi moja tu pale. Morocco kasema wachezaji wa Simba hawana nini? Hawana
Hawana ushirikiano mmoja.
hawana utimamu, hawana kitu gani? Mechi moja kocha kimataifa kaiona. Kwa hiyo mtu asiye akija hapa akilalamika bure, mimi naona utasema kuponea.